Tumefungua kikao chetu cha leo, na cha kwanza tuwakaribishe ndugu jamaa na marafiki wote kwa ujumla. Habari za saizi. Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe, na kwa wale Waislamu, salamu alaikum. Asante sana. Ndio, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote kwa kufika hapa siku ya leo. Kwa kweli siku hii tulisubiri sana kwa hamu na hatimaye imefika. Ni jambo la kumshukuru Mungu sababu yeye ndo ametuwezesha wote kufika hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Na la pili, tuwashukuru nyote, TV yote ambayo imefika hapa. Kwa kweli hatuna kitu cha kuwapa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa, sababu mmetambua na kuona eti kwamba inabidi twende kule kusapoti vijana wenzetu. Na kwa kweli tumewashukuru sana sana sana, sababu hatuwezi tukajidai na kusema eti kwamba tulikuwa na uwezo wa kuwalipa. Hapana, ila tu hiyo ndio inastahili kuja kusapoti kijana mwenzako kwa maendeleo ambayo anayofanya. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunawashukuru wote. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Ndio tunaenda kwenye pointi yetu ambayo imetuweka hapa. Leo tumekusanyika hapa kwa kuja kuzindua ofisi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Attention Tour. Ofisi hiyo ni studio ya audio ambayo haibagui. Kwa wale watu wa gospel wanahitajika, nyimbo za kawaida zinahitajika, yaani kila sound tuseme hivyo, labda mnaweza mkanielewa. Tunawakaribisha wote kwa studio yetu ambayo tumeipa jina hilo la Attention Tour. Kama mlikuwa mnaonaona maposti ni mengi sana mtandaoni, nafikiri tulikuwa tunawapa taarifa kwamba hichi kitu kitakuja siku moja, na siku yenyewe ndio hii hapa. Studio yetu tumeipa jina la Attention Tour, na hao ambao mnaowaona hapa ndo wamiliki zaidi wa hiyo ofisi ya Attention Tour. Nafikiri kila mmoja hapa atajitambulisha kwa majina yake. Hiyo ndo pointi yetu ya kwanza ambayo tuko nayo, na hiyo ndio imetufanya sisi tufike hapa. Tunakuja tunatambulisha kampuni yetu au studio yetu ambayo inaitwa Attention Tour. Nafikiri hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni kufuatana na kazi ambazo zitakuwa zinapatikana ndani ya Attention Tour. Nafikiri Attention Tour ni studio, na hapa kambini kuna studio nyingi sana za audio ambazo tumezikuta zimetangulia, lakini tumeona isiwe vyema na sisi inabidi tu release studio yetu, hata wenzetu wametutangulia. Na kwenye studio yetu tutakuwa tuna rekodi kama nilivyotanguliza awali, na tutakuwa tuna shoot video, tutakuwa tuna rekodi audio, na nafikiri masuala ya bei ndugu yangu hapa atazungumza kwa wakati wake unaofika. Kwa mengine yote ya kuhusiana na ndani na jinsi ilivyo yeye atazungumza, lakini kwa kweli tumejitahidi kwa mazingira ya hapa camp, tumejitahidi kutengeneza studio yetu kwa muonekano kidogo kuanzia ndani hadi nje, hata kama tupo checheni, kitu kama hicho. Kwa mengine yote yeye atazungumza kuhusiana na ndani inapatikana aje, ikoje, vitu kama hivyo. Hilo ni pointi la pili. Nafikiri ngoja kwanza nimpishe na yeye ni mkaribu aseme mawili matatu. Asante.
Amjambo. Yeah. Nafikiri wengi wananifahamu kwa majina, naitwa Director Mr. Spy, na kama gisa alivyosema hapa ndugu yangu, hii hapa ni kazi yetu ambayo tulikuwa tumeandaa kwa muda mrefu. Nafikiri ashaongea mengi sana. Tuwaruhusu tu kwa maswali kwanza, alafu mengine ataendelea labda.
Nilikuwa na swali kuhusu Attention Tour. Attention Tour itawasaidia vipi vijana?
Attention Tour itasaidia vijana Yeyote yule ambaye ana kipaji chake tunamkaribisha aje kuonyesha kiwango chake, kuonyesha watu tu kwamba yeye anajua. Nafikiri hiyo ndio kazi ambayo itasaidia vijana Attention Tour.
Ndio.
Ya, tofauti na kufahamu kwamba kazi ambayo mnaitoa ni kazi ambayo inahusiana na kurekodi audio, ngoma za audio. Attention Tour binafsi inamaanisha nini?
Ya, vizuri sana. Nafikiri Attention Tour ni Kiingereza.
Ndio.
Ya, maana yake ni ziara ya umakini. Ya.
Naam, niseme nilitaka kuuliza Attention Tour inapatikana wapi? Hatujapata address ya Attention Tour, tunaipata wapi?
Attention Tour inapatikana zone ya 7 G3. Nafikiri address ya hapo ndo kidogo sijui kwa sababu ni kwa sister yangu.
Ndio.
Ya. Ndio.
Mimi na swali hapo hapo kuhusiana na Attention Tour. Tunafahamu Spy ni director ambayo ipo under Wanandoto Production. Je, tumesikia pia Attention Tour itakuwa inahusiana na kushuti video. Je, Spy ametoka katika management yake ya zamani kuja katika management yake mpya Attention Tour, au kuna uhusiano gani kati ya Attention Tour na Wanandoto? Asante.
Asante. Nafikiri Attention Tour ni lebo ambayo imetoka kwenye Wanandoto. Kwa hiyo hapo hakuna tofauti kati ya Attention Tour na Wanandoto. Yeah.
Ndio.
Ndio, nataka kufahamu ilikuwaje labda mkaona Attention Tour ndo jina nzuri la kuweza kutumia.
Ana
Ndio. Attention Tour tuliona ni jina nzuri la kutumia sababu mpaka tuje tufanikishe hiyo studio kusimama hapo, tumefanya ziara nyingi sana za kutafuta vifaa, kutembelea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumezunguka sana, ndo tukaona hamna, hii studio yetu inabidi tuipe hii jina la Attention Tour.
Yes, labda ikatokea approachment fulani, sawa. Ni kuna artist ambaye yuko Marekani akataka kufanya kazi za yeye anarekodi audio kule, lakini mixing zikafanyika Attention Tour. Wanawapataje kwa mfano? Tukiachana majina yenu binafsi, labda kumtafuta Spy, maana masuala ya ofisi yaweza kaingilia na masuala ya mtu binafsi.
ndio.
Unaona? Booking ya kubuki hapa ofisini hauwezi ukamtext Spy, lazima kuna account professional ya ofisi, labda mna account yoyote ile.
Account bado hatujafungua. Yeah.
Sawa, tukiachana yote hayo, hapo mpo watu wa mpo sita, wanne hatujawajua kwa majina, ipoje? Labda muda wa kuwatambulisha hujafika.
Huyu hapa ni mke wangu anaitwa Esperance Spy.
Okay.
Oh, haya.
Yeah.
That's good.
Na huyu hapa ni mwanangu wa kwanza. Ndio.
Na huyo hapa ni mke wangu anaitwa Clementine Dagasto. Vitu kama hivyo.
Ya, labda na mimi nijitambulishe kwa ambao walikuwa wanifahamu, mimi ndo Spell Beat. Nilitokea Midoshi, sasa hivi nipo Attention Tour.
Okay, na mimi nitumie fursa hii kusema kwamba mimi naitwa Rabi Minister, ni sound engineer.
Yes. Attention Tour leo imefanya press conference, ndo kazi imeanza au kuna siku nyingine ambayo ndo vyumba vitafunguliwa na kutesti kila kitu kuona kama mashine zilizofungwa au fundi uko vizuri?
Ndio kazi imeanza. Nafikiri hatuwezi kuandaa press na hatujatesti vifaa kama vikoje. Kwa hiyo nafikiri mtu akifika kesho ofisini atafanyiwa kazi.
Sawa. Masaa ya kazi yamekaa vipi katika kufanya kazi, kwa sababu wapo wanaofanya
Tulikuwa na Wanandoto before, but sasa hivi tumetambulishwa Attention Tour. Tutegemee nini kingine kutoka kwenu?
Nafikiri tukiandaa kitu kingine tutawajulisha.
Ndio.
Asante, naitwa Gustavo Abubakar Meki kutokea Gembe TV. Swali.
Langu ni kwamba nafikiri kila kitu kinapokuwa na mwanzo
Ndio.
kuna kitu kinaitwa offer as a bonus.
Ndio.
Attention Tour mimi limekaaje kwenu?
Yeah, nafikiri ni kweli. Ndio kwa maana nimesema kazi itaanza kesho. Na tumeweka siku moja hiyo ya ofa, lakini sio ofa ya bure. Ni ofa
Kubaliana.
ya makubaliano. Yeah.
Na swali hapa. Swali langu nilikuwa nasema hivi, katika chochote mnachofanya lazima kuna kitu kinaitwa changamoto. Je, ni changamoto ipi ambayo mmekutana nayo?
Jibu.
Ndio, hapa changamoto zipo nyingi ambazo tumekutana nazo, lakini tunaweza tukasema moja au mbili tu. Changamoto ya kwanza, nafikiri pale jana watu walionaona posti nyingi sana, na tulikuwa tuna release baadhi ya majina ya wanawake watusaidie kupromote hii brand yetu ambayo tuko nayo hapa. Lakini kuna wamoja wanawake wakajitenga na sisi, ni kama vile wakatu disappoint. Lakini tulielewa tu sababu wanadamu tupo hivyo. Na pia kuna baadhi ya vifaa tulinunua vikawa vinachanganya changanya, lakini mwisho wa siku tukarekebisha. Nafikiri hizo ndio changamoto ambazo tulizipata.
Okay, asante. Na nataka niulize,
Ndio.
nafikiri mazingira yetu hapa sometimes inakuwa ngumu kufanya kitu bila kuhusisha government ambayo ipo na sisi hapa.
Ndio.
Vipi, kuna license yoyote za listening mliopewa kuhusiana na swala la Attention Tour kwanza rasmi ama vipi?
Yeah, nafikiri tulifanya mchakato wa kupata vitambulisho na bado unaendelea. Yeah.
Asante kupata nafasi tena. Tulipita leo tuna studio nyingi sana hapa na zipo nyingi, tumezishukuru, zimetuibulia vipaji vya wasanii wengi.
Ndio.
Swali ambalo lipo kwa Attention Tour hii ambayo imekuja, je, tunaangalia pesa au tunaangalia kipaji cha msanii ambaye amekuja kurekodi studioni kwetu?
Tunaangalia kipaji.
Okay.
Yeah. Nafikiri mtu hata kama akija ana kiasi kidogo cha hela na anaomba kusaidiwa, ni swala la kuongea tu tuangalie kusaidiana. Ndio.
Yapo maswali mawili hapa. Nataka nijue kwanza tutegemee utofauti gani wa ladha tulizozipata kutoka kwenye studio tulizozoea na Attention Tour. Swali la pili nataka nijue katika kutambulisha viongozi wetu waliosimama upande wa nyuma kule, mmoja katoka Midoshi ni brandi na mwingine Rabi Minister.
Swali kuhusu. Tajibu. Ndio.
Ukisikia jina tu linaonyesha kwamba hii ni brandi nyingine ambayo inajitegemea. Hawa watu wanakuja ni field au ndo wamevunja mikataba kule walikokuwa, ndo rasmi kabisa tutegemee kuwaona Attention Tour?
Ya, naweza nikagusia hapo kusema mimi nimetoka Midoshi. Midoshi ni familia yangu, naipenda, wananipenda pia. Kwa hiyo sikuona ugumu wote wa kuja kufanya kazi hapa, maana kule tupo watu wengi wanafanya hiyo kazi, na mimi kuja kusogeza kazi ya nyumbani ni jukumu langu pia.
Swali lingine labda angejibu Rabi hapo.
Swali gani?
Kuna swali lingine linamhusu Rabi. Ile la brand si nini ya.
Rabi Minister.
Labda ange.
Mi niseme kwamba hii tunayoifanya ni kazi na kila jambo lina wakati wake. So wapo watu wengi waliofanya kazi na watu wengi, lakini mwisho wa siku wakavunja mikataba, wengine wakaondoka. Tuseme.